Maskini hakutaka mambo mengi ya duniani, mara mnizungu. Basi huyu ni mtu alikuwa anaelewa. Hakutaka udhalilishaji wa duniani, mara uchukue mapicha, mara umzungushe hivi, hataki, amechoka, alishajichokea maskini. But Mr. Gachagua alikuwa anajua kifo cha huyu jamaa yetu. Mimi nilifuatilia juzi, Gachagua alifunguka one week ago, akasema kama kweli Raila yuko hai, natoa mamilioni ya pesa, serikali ya Kenya iwache kutuficha ukweli. Nikasema au Gachagua amechanganyikiwa, kumbe alikuwa sahihi, kumbe alikuwa anajua kinachoendelea bwana. Na huyu mzee wetu hajafariki leo, huyu hajafariki leo, inaonekana amefariki kama 3 days ago, 4 days ago, au alikuwa amefariki, wamemficha tu kwenye fridge, walituficha.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nikawa siamini, nikazunguka zunguka, nikaanguka sehemu nyingine kumeandika si Prime Minister, si nani Kenya, Margea, Margea. Roho ikanipiga papo, moyo ukanidunda pa nilivyosikia neno Margea, yani kuisha habari. Mimi naye ni nani? Nikaenda kwa Instagram, nikaangalia kwa Sakaja, Sakaja post, lakini nikafuatilia, nikaambia anaugulia India, nikaambia huyo hayupo. Kwa namna mimi nimekaa India, najua Kihindi, Wahindi wenyewe wameshathibitisha huyu hayupo tena, ameshafariki. Nikasema kama watanipiga mawe watajua wenyewe. Mimi na post. Imagine nilikuwa wa kwanza kupost, nikachukua nikaposti hapo, nikatulia. Nikaenda Instagram, ukienda kuangalia kwenye posti ya kwanza kabisa, yani ya huyu rafiki yangu huyu Nairobi Gossip huyu, nikamwambia pale chini, nikamwambia wewe, mambo ni mengi, una raha gani? Mambo yameharibika, Raila hayuko tena. Nikabaki na naangalia namna hii, ikabidi nimfuate inbox, nikaambia niko very serious na mimi sijawahi kukudanganya, Raila hayupo tena. Kidogo kidogo hakunijibu, akaniambia naenda kufanya research. Amerudi hivi. Nimepeleka makende kwa jirani, kurudi amesha post. Nikamwambia si unaona, ila nimelia, nguvu sina, power sina, yani kiujumla ninavyojisikia utafikiri ni marehemu ambaye ametolewa kucha. Kidogo kidogo tu sijatulia, nasikia na huyu kijana wa watu maskini amejinyonga. Hebu ngoja niweke AI. Niweke AI, mambo asiwe mengi hapa baadaye. Account haiko sawa then iangushwe. Kama huyu kijana huyu ambaye amejitoa uhai maskini. Ila yeye mwenyewe amepitia mambo mengi guys. Amepitia mazito. Na ndio maana nawaambia siku zote mtu akitaka kufa anajua. Angalia video ya Obinna. Lakini na wewe Obinna, wewe nawe una mambo mengi, una kasumba Obinna. Mimi sijaongea kitu lakini una kasumba. Hii platform yako imetuonyesha maajabu. Angalia namna maneno ambayo kijana amezungumzia kwa hiyo platform yako maskini. Najua hauhusiki na Mungu akuepushe mbali baba. Sina ubana wewe. But platform yako ina kasumba. Wewe kijana alijinyonga. Yaani nimeona video akishukuru watu ambao wamekufa, yani watu ambao walimsaidia kwenye maisha. Kana kwamba anakiona kifo hapa. Yani kana kwamba anawaaga. Anawaambia guys, kwaherini, niliwapenda sana, mlinisaidia sana. Akawataja one by one. Akawataja yani one by one. Yani mtu anafanya namna hiyo ni sawa mtu amepata visa anataka kwenda majuu. Anaanza kuambia mjomba bye, tutaonana wewe nao, mpaka anataja namba ya shule, yani kwamba atawakumbuka kwa platform ya Obinna. Hii inatufundisha kitu gani? Mtu akitaka kufa anajua.
Nuru Okanga maskini amefenti mara 72. Amefenti mpaka nguvu za kula zimemuisha. Aki mimi Uhuru Raila Odinga huyu, Mungu amweke mahali pema peponi, amsamee madhambi yake. Msamee madhambi yake kama mwanadamu. Hakuna mkamilifu katika hii dunia. Kama kuna mahali alikosea binadamu, binadamu amsame, lakini ana mazuri zaidi kuliko mabaya. Mimi kama Otis Jabondo, Mjue na Raila ni mtu wa kwetu. Nyinyi ndio hamuelewi tu. Huyu ni mtu wa kwetu huyo. Mimi kama Otis Jabondo mpaka nimeshindwa kufungua chai kwa sababu hiyo nguvu naipata wapi ya kuja kufungua chai na Raila amefariki yani. Hata kama si kwamba sina ya kuzungumza, ninayo mengi. Nina siri za watu za kufunguka leo, lakini hiyo nguvu naipata wapi? Kuna hiyo ngoma Raila Jidai. Oh, thank you so much. Nidai, iya didai, dai da. Yaani ile ngoma nikilieka mimi mwenyewe nalisakata kama mwenda wazimu, nalicheza nini kama namuona hivi yani. But kitu kingine ambacho kinaniuma, Jidwai inaitwa ngoja nafikiri nitakuwa nayo. Siwezi ikosa katika playlist yangu yani. Lakini waulize, serikali ya Kenya pia imetuangusha. Inakuwaje marehemu anazungumziwa wakati ambapo rais wa nchi anashindwa kutangaza kitu na anajua ukweli kabisa? Hiyo nao sijapenda. Mimi kama Mr. Onsare, Mr. Mutiso, Mr. Kamau, Otis Jabondo, Mr. Omwami Wafula, Mr. Kipruto, sijapendezwa na namna serikali ya Kenya ilivyofanya haya matangazo. Yani platform zote duniani zimeshatangaza, lakini serikali ya Kenya imekaa kimya yani. So sad. Hiyo nyimbo mimi siioni, sijui iko wapi, but najuaga na kwa gani. Inaitwaje? Inaitwaje? Sasa angalia Nuru Makanga. Mmemuona guys? Nuru Makanga. Nuru Makanga yani amefenti mara 772. Jidwari. Okay, wait. Mimi najua nakuaga nayo kwa sababu naisikilizaga. Sasa sijui kwa nini siioni. Nuru Makanga ameenda, yani namuonea huruma. Ngoja. Tapuru guys. Sioni. Nuru Makanga. Mimi namuitaga Nuru Makanga, namchokozaga hivyo. Mwenye nyimbo anaitwa nani? Mwenye nyimbo anaitwa nani? Mwenye nyimbo huyu marehemu pia, si ni demu? Mwenye nyimbo ndo nani? Lady Maureen, yeah. Najua nikiandika Lady Maureen nitafika naona. Hiyo nyege. Hiyo nyimbo ilikuwa inaongezaga nyege. Maana ni bonge moja la ngoma. Yes, Tapuru. Hata nguvu za kuambia mtapuru ninazo basi ninavyojisikia. Oh my God. Laila Kamo. Laila Kamo. Ah! Mungu akuweke mahali pema peponi. Na mbona mnamharakisha kumzika na Wakristo huwa wanachelewa?
What happened? Maskini hakutaka mambo mengi ya duniani, mara mnizungu. Basi huyu ni mtu alikuwa anaelewa. Hakutaka udhalilishaji wa duniani, mara uchukue mapicha, mara umzungushe hivi, hataki, amechoka. Alishajichokea maskini. But Mr. Gachagua alikuwa anajua kifo cha huyu jamaa yetu. Mimi nilifuatilia juzi, Gachagua alifunguka 1 week ago, akasema kama kweli Raila yuko hai, natoa mamilioni ya pesa. Serikali ya Kenya iwache kutuficha ukweli. Nikasema au Gachagua amechanganyikiwa. Kumbe alikuwa sahihi. Kumbe alikuwa anajua kinachoendelea bwana. Na huyu mzee wetu hajafariki leo. Huyu hajafariki leo. Inaonekana amefariki kama 3 days ago, 4 days ago, au alikuwa amefariki, wamemficha tu kwenye fridge. Walituficha. Walituficha kwa sababu kutangazwa kwa haya mambo ni baada mabloga mbalimbali wa nchi mbalimbali kujitokeza na kuanza kuposti. Kuposti. Mimi mwenyewe nimejilipua kuposti before sijawa na uhakika. Mara mimi naingia kwa mabloggers wengine huko nasikia Prime Minister boli ya uga, kuchikuchi boli ya uga. Kuchikuchi boli ya uga tena. Nikasema haiwezekani. Nikafuatilia udaku vizuri. Nikaambia nini Raila sui nini nini Maregea kwa Kihindi Maregea. Nikasema Maregea kwisha habari. Maregea manake amefariki. Nikasema nakuja kuposti tu hapo kwa Insta, kwa nini hapo? Kwa story. Watakaonipiga mawe kama yuko hai atajitokeza, kama hayuko basi sawa. Nikapeleka mshene Instagram huko. Peleka mshene Instagram, naona hawanielewi. Nikaanza kumshawishi mwingine, nikamwambia kama uamini pitia huko. Uzuri sio uongo, mimi naona hapa kuna kitu hapa. Poleni sana. Na wengine ambao mpo mnajichekesha huko nje, mmefurahia sio vizuri, mmefurahia kifo cha huyu jamaa ambao ni baba Raila Odinga, sio vizuri. Hakuna mkamilifu guys. Inawezekana alifanya kitu ambacho hukukipenda, but kumbuka kwamba wewe pia ni mwanadamu, but mkumbuke mazuri ambayo aliwahi kutenda kuliko mabaya. Na imani nchi yetu Kenya, mkitaka mnipige mawe, mimi ni Mkenya daima. Hayo mengine siyatambui. Mimi na imani nchi yetu Kenya hapo ilipo kuna mkono mkubwa zaidi, yani kuna power nzito kupitia Raila Odinga. Kuna nguvu kubwa sana ambayo ameitumia mpaka Kenya hapo ilipo. So Mungu amlipie mema hayo hayo, yani hatowahi kukosekana, hatowahi kusahaulika huyu jamaa. Historia ya Kenya ukizunguka nenda rudi, yani lazima utamkuta Raila hapo. Lakini Mungu mie sometimes unatuonea Mungu, haina shida. Unashindwa kumkamata Museveni, unaondoka na Raila kweli Mungu? Museveni ndo hatakikani na wananchi. Raila ni kipenzi cha watu bwana, kama baba lao hapa. Ni sasa ati Mungu anichukue mimi, unanipeleka wapi saizi Mungu? Mungu, mambo ni mazito. Angalia namna Kenya imekuwa kiza ghafla. Imekuwa dark everywhere. Mashuleni, makanisani, misikitini, yani kila mahali ni kubaya. Ama kweli Raila ulikuwa kipenzi cha watu. Museveni yuko hapo, utafikiri Mugabe mtarajiwa. Kudondoka hadondoki huyo jamaa. Mungu naye unachukua watu wazuri na acha wabaya. Ndio hivyo tena mipangilio yako yani. Ungeondoka na Museveni na hiyo kofia yake kwa kichwa. Mtu ameendesha nchi kwa miaka 40. Wewe toka hapa. Wacha kunigombanisha na Ruto. Wewe Nitakuwa Kenya kesho kutwa. Wacha kunigombanisha na Ruto. Nani anataka kuingizwa kwenye Subaru? Wewe unaandika Ruto hapa. Sitaki vita, sitaki maneno. Stop it, kizungu. Stop. Eh? Mimi nifike airport niingizwe kwenye karandinga, nina akili timamu. Eh? Nende kwa TV huko. Sina siasa.
Them, okay.
Msiniingize kwenye mambo yenu. Mambo ya siasa munieke. I'm not there. Koma. Koma kabisa. Mimi naomboleza. Mimi nasema Museveni kwa sababu najua Museveni wa nchi nyingine. Afu huyo mimi namjua sana. Sasa unakuja nigombanisha na Ruto tena. Mimi ndo Kipruto. Mkale mimi Mkipruto, mimi niko hapa. Afu unaandika Ruto tena. Unataka kitu gani kama sio fitina? Usinigombanishe na watu. Huyu Nuru Okanga sasa ndo namuonea huruma. Alikuwa analia na kuambia, baba, bila wewe mimi nisingefika hapa baba. Ulinisaidia kunipa kazi. Ulinisaidia hivi, aki nilijisikia vibaya. Na hao ndo madai hard. Yaani wale madai hard wa ndani kabisa yani. Lakini tusijali, tumebaki na nani huyu? Anaitwa nani huyu? Huyu Macho Skunde. Ni mtu ambaye pia anapendwa na watu. Mapenzi ya Raila Odinga yatahamia kwa Babu Owino. Mungu aweze kumulika na tochi vizuri kwa sababu anaenda kupitia magumu sasa na bado ni kijana mdogo. Wewe unaandika Joho hapa una wazimu. Eh? Umerogwa. Joho anahusika vipi hapa? Haki bangi zenu. Mnavutaka bangi gani? Sisi tunazungumzia Babu Owino, unatuletea Joho hapa. Hiye, embarambanya. Shifura Wahid. Hebu nikumbuke babu. Haki. Guys, too much. Ah. Usi Mungu atonge mchukuu. Cindy. We kinyongi. Cindy, unafungua platform unaleta watu hapo unapiga makelele. Huku ukitoa jicho la kumanina. Ukiangalia gift inapita Cindy. Umenishinda tabia wewe. Cindy, maumivu ya kuachwa na Bwana unakuja kuyachanganya na maumivu ya baba kufa. Unajililisha machozi ambayo hayako. Maana yake ni gani? Eh? Sisi wote tunajua umeachwa. Sasa nipo kwenye matanga afu chai inaingia katikati. Huu mdomo nao Mungu. Friji langu aligandishi. Sasa nimeingiaje kwa Cindy? Lakini si ndio ukweli huo? Ndio reality, ndio ukweli. Ngoja ni focus. Ikae vizuri. Kidogo kidogo ndio maana mambo ya magemu yalinishindaga mimi yani. Chai nayo ni muhimu. Unaona? Cindy, tunajua uliachwa. Katika kuachwa kwako unatuletea ghafla maumivu ya kuachwa kwako. Unakuja kuchanganya kwenye matanga yetu ya baba Raila Odinga. Ulikuwa una akili timamu kweli wewe? Eh? Unaleta watu. Unajua ule ulichokifanya leo ni uchuro. Thank you Abujubuju. Thank you. Ulichotufanyia Cindy leo ni uchuro, usirudie kufanya hivyo please. Eh? Usirudie kufanya hivyo. Sio vizuri. Taarifa ambayo nimeipata sasa hivi inasemekana huyu aliingia dini ya Kiislamu ni nani huyu? Rafiki yake Nuru Makanga, Nuru Okanga, si Nuru Makanga. Huyo. Taarifa mliko mmeipata alikuwa amewekwa ndani. Anaitwa nani? Omoshi wana hawa.
Polisi ya Kenya pia mpunguze bwana. Hawa ni madai hadi wa baba Raila Odinga. Sasa mnamchukua mnamweka ndani, then ghafla bin vumu mnda kumwachilia. Mtu alimianguka ghafla katika kufenti akampiga mwanamke ngumi. Ule mwanamke alikuwa na mtoto mgongoni akaanguka. Saa ngapi polisi siingilie kati, wakamweka ndani. Wamemwachilia usiku huu. Ya, unajua katika kunani kuomboleza kunakuwa kuomboleza kinjia njia, yani kuna namna tofauti. So polisi pia kwa wakati huu, hata mimi nikija nikampiga hata mtu ngumi ya meno, muniache tu, naondoa machungu. Unaona? Raila amefariki, Mungu apokee roho yake mahali pema peponi, amsamee madhambi yake, lakini pia polisi mtuelewe kwa kweli. This time around msiingilie kati. Tofauti na hapo tutaandamana. Sasa jamani, nani atatuomba tuandamane? Nani atatufanya tuandamane tena jamani? Unajua baba ndo alikuwa akituelekeza. Leo tukutane CDB, tuko ndani. Leo tukutane wapi? Tuko na tunamsikiliza. Sasa itakuwaje? Itakuwaje? Tutamsikiliza nani tena? Legend hayuko tena. Hey, anatuambia leo tutakutana CDB, tuko CDB. Tukutane wapi? Tunakutana hapa katikati ya hivyo yani. Sijui itakuwaje. Ni CBD, ni CBD, mtajua wenyewe. As long as mmeelewa. Unajua mimi siko hapa kucorrect kitu. Najua mnajifanya online parent, online teachers, mnajua kila kitu. As long as umeelewa usiniulize. Unaandika CBD, CDB, mtajua wenyewe hiyo hiyo. Today you look tired. I'm very tired because niko emotional. Emotional damage. Damage tena. Hiyo damage imetoka wapi tena? Kizungu na utanikoma. Eti emotional damage. Nimedamagika wapi? But ndio hivyo hivyo. As long as umeelewa basi. Umeelewa. Ile na si Wajaluo nao tumezidi. Mumeona hiyo kitu inaendelea? Wajaluo tuko vizuri pia, tujipigie makofi kwa kweli. Umeona kitu inaendelea? Wajaluo 300 kukata tiketi kwenda India kufata mwili wa Raila Odinga na kufata mwili na kurudisha Kenya. Jamani, hii inahitaji power, inahitaji nguvu. Makofi jamani, mnajitambua, mnajielewa. Yani ni kuonyesha mahaba. But Ruto kusema tu kweli, najua tu mimi sitaki mambo mengi ya kuja kuniteka na gari, lakini kuna kitu niongee yani. Luo wako unique sana. Yeah. Ruto, kwa nini umetangaza hii kitu baada ya masaa 7 kupita? Umetangaza hii kitu baada ya masaa 7 na usiku ulikuwa unajua huyu jamaa yetu alifariki kitambo, lakini hutaki kusema. Mambo ya Subaru mimi sitaki, lakini nauliza tu kama mwananchi. Ruto, na ujue mimi ni Mjaluo, ujue mimi ni Mhaya, Mkikuyu, Mkuria, yani mimi ni makabila yote. So sijui utanipeleka wapi. Mhaya tena, hiyo Mhaya imetoka wapi hiyo? Shinda pepo. Familia imeposti mpaka TikTok na nini gossip, asui gossip wote wameposti. Kasoro wewe Ruto kuja kutangazia watu huwezi. Na kazi ya kututishia na Subaru. Kidogo kidogo makende kwenye wheelbarrow, kwenye Subaru huyo unafinywa mpaka basi. I can't imagine Mama Samia Suluhu Hassan angeoana na huyu Ruto ingekuwaje? Tena wanaendana, roho zao zote zinafanana. Mama Samia na Ruto walifaa waishi nyumba moja. Huyu anaitwa Mama Samia Suluhu. Yaani utasalimiana lakini suluhu hakuna.
Huyu Ruto naye anaitwa Ruto. Yaani ni vurugu ndani ya nyumba, hakuna kueleweka. Masikio marefu lakini maelewano hakuna. Hawa walifaa kuoana, wapigane vita kitandani, jukwani, yani kila mahali. Wanatupelekesha speed by speed. Mpaka Ruto unapigwa kiatu, we uogopi? Umejikalisha mbele mbele hivi unapigwa kiatu kidogo uondoke na meno ya plastiki. Jamani, vitu vingine Ruto unatakiwa usome nyara, vitu vingine angalia. Hivi kiatu kingekushika taki ya kutoa jicho. Na huyu alituma kiatu ni nani? Unajua huwa najiuliza vitu vingi na shindwa kuelewa. Huyu alirusha kiatu alijiamini kitu gani? Hey, mama nakufa. Bonge moja la kiatu pa kidogo kidogo nasikia kuna mtu ametobolewa macho. Tatizo eti ametobolewa macho, eti alirusha kiatu. Ulikuwepo. Kidogo kidogo ngeta. Guys, it's too, mambo ni mengi. Mnacheka. Ni balaa. Sasa hichi kiatu si ungempiga hata Mama Samia wakaondoka na wao ushungi kwa kichwa, pa miwani kaingia cha. Can you imagine Ruto amepea Mama Samia mimba? Watatuzalia Koffi Olomide. Haki, kwa nini nacheka kwa matanga mimi nacheka? Hey, Mungu nisamee, niko matangani. Mungu, hata unajua leo ilikuwa ni siku ya chai, lakini nimeshindwa kwa mheshimu Raila Odinga. Lakini sasa Mungu, pata picha. Hata wewe ulituumba unatujua. Pata picha, Mama Samia amepewa mimba na Ruto. Wangetuzalia Defao au Koffi Olomide. Aya. Yule demu ambaye nilipia matangazo, by the way sijasahau, kama upo hapa nitakutangazia, usijali. Nipo kwenye matanga, nitakutangazia yani. Yeah, usijali. Tuko na msiba, tuko na msiba jirani, mambo ni magumu. Uzuri BK ni AI. Mimi sihusiki. Hivi nikiwa hivi kwa mfano ni ghafla binivu, mkijua mimi ambaye nimekaa hapa sio mimi, mtakubali. Nikavua hii mask. Mbona tutatorokana hapa? Tutaitana wachawi. Tutaitana wachawi hapa nikivua hii mask hapa. Nyie endeleeni kuzoea tu. Mzungu alifanya kila kitu kikawa sawa. Sasa tutatafutana njia. Niko emotional guys, I'm very very emotional. Huyu Aziza anasemaje? Aziza, what did you see, what did you want? Usitudanganye ni mask. Aziza unasema? Azizai, nilijua tu umeba bwana wa watu. Bwana wa wenyewe. Aziza, umeiba bwana wa wenyewe. Pokea simu kama unajiamini. Ogopa wanawake ambao wamepiga profile picha za namna hiyo hapo, uwezi wakubwa. Mshuka hapo, silete mazambi hapa. Mwizi mkubwa. Tuko kwenye matanga unakuja hapa. Kwanza nyinyi wote hapa mlitakiwa mweke profile picha za Raila Odinga kidogo, mambo yakae sawa. Tuonekane tuko kwenye mstari mmoja. Sasa mko hapa mmeweka emoji za kucheka, wengine hamueleweki, tuko matangani, yani mambo yenu hayaeleweki eleweki. Kwani mlirogwa? Unaiba bwana wa wenyewe na bado unatumia Motorola. Are you fucking mad?
Ukiiba bwana wa mwenyewe unatakiwa uwe na iPhone 16, 17 hapo. Hata leo kesho ukifumaniwa, ujue umebaki na kitu gani cha kujivunia. Unajivunia Motorola wewe? Atiriririririri, etiririri, Motorola inaita mpaka marehemu anafufuka. Una akili wewe? Huyu naye anasema Azia we BK. Azia gani? Azia si ndo alipokufia nani huko Asia? Kwa Kifaransa ni Azia. Si ndo alipofia Raila Odinga huko. Na tunazika Sunday, imagine. But na aliharakisha kweli. Naona hakutaka shida. Hivi mnajua kifo cha Raila Odinga kinafanana na kifo cha marehemu Magufuli? Unajua Magufuli walimficha. Magufuli naye walimficha, walikuja kututangazia amekufa baada ya muda umepita. Na wakamficha, wakatuambia ameenda kujitibisha nje ya nchi, kumbe yuko ndani ya nchi wamemficha. I swear, kifo cha Magufuli na Raila Odinga the same same. Same same, hakuna tofauti. Haki ya Mungu. Tukabaki kuuliza Magufuli uko wapi? Magufuli uko wapi? Magufuli uko wapi? Magufuli uko wapi? Kumbe Mama Samia anajua Magufuli alipo, lakini amekaza ushungi namna hii. Amekaza ushungi na miwani yake kama kobe iko namna hii. Anatuangalia na jicho la kumanina. Anasema anytime hapa naapishwa kuwa rais, nyie endeni kupiga makelele. Dunia ina maneno hii jirani. Ogopa dunia ina maneno hii. Kama kuna kifo nacho kiliniuma ni Magufuli. Guys, sio rahisi. It is not easy rais kufia madarakani. Tangu unazaliwa ni marais wangapi ambao umesikia wamefia madarakani? Hebu nitajie. Tangu unazaliwa wewe ambao unanisikiliza unanitazama, yani sio rahisi rais yoyote kufia madarakani guys. Eti kifo cha ghafla, sio kuuawa. Kifo cha ghafla kimkute afie madarakani. Niambie ni nani? Kenyatta, yes. Mugabe alishakula chumvi, alishazeeka, Makende alishajikunja. Tukiongelea marais unaweka Mugabe humo ndani. Mugabe ana tofauti na Rais Museveni. Hebu usitupime bangi. Mugabe naye ni binadamu. Alishakula chumvi, amezeeka. Moi, Magufuli. Magufuli alifariki wakamficha kama bangi. Sasa ilijulikana vipi? Yaani mpaka watoto wake na mke wake wakamwambia funga mdomo, hakuna kusema, kutaharibika. Sasa Mama Samia alikuwa anajua, lakini ikaina akawa ye, unajua ile akanapiga jicho la kumana, anasema no, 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 mimi ndo rais sasa, mimi ndo rais. Na ametukaanga huyo mama guys, ametuibia mpaka nyege, ametuibia kila kitu. Kinachoendelea Tanzania sasa hivi, ukiongea chochote kuhusu Rais Suluhu jirani, hautojua masubaru yametoka wapi. Tena afadhali ya Kenya wanakuja na Subaru, Tanzania wanakuja na mkokoteni. Wanachukua mguu wa kushoto, mguu wa kulia na farasi tatu, wanakutanua unapasuka. Kende moja kule, kende jingine kule, kuisha habari yako. Nakwambia Tanzania ni kiboko. Yaani wakiona mambo ni magumu, wanakuja na farasi mbili, Wanakuja wanakuchukua. Wanachukua mkojo wa farasi, wanakumwagia kwa macho, huku wamechukua pliers, sijui ni pliers, wanakung'oa meno ukisikia namna hii hapa. Yaani unapata maumivu, ukimalizwa unatupa kwa bahari. Unatupa kwa bahari. Mnaambiwa ni kubaya. Tarehe 29 mwezi huu, tumebaki sijui na wiki moja huko Tanzania, moto utawaka. Moto utawaka nakwambia. Na wakiona umezidishwa wanakufanya threesome. Hey, Watanzania kumanyokoze. Nakwambia achana mambo ya Subaru. Yaani ukichelewa tu wanakumaliza nyege. Ushakumalizwa nyege bila kupendwa. Unapigwa threesome. Eh? Hey, Mungu tusamee. Jirani unapigwa threesome mpaka unachanganikiwa. Unajiuliza hizi threesome mnanipiga? Saa ngapi niliwatangazani na nyege? Eh? Unajua namna ni uchungu kupigwa threesome na ukuwa na nyege. At least ukiona nyege unasema basi 50-50. Lakini unapigwa threesome hivi hivi for free. For free. Hey. We, kama juzi kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Polepole. Huyu naye alikuwa mwenzake na Mama Samia. Baadaye baadaye Polepole alivyogundua Mama Samia ni fisadi, si akajitoa, alikuwa ni balozi wa Cuba, ambassador, si ndio huyo? Kaanza kutoboa siri. Kaanza kutoboa siri. Siri, siri. Saa ngapi? Sasa si tukijua eti huyo jamaa anatoboa siri akiwa hayupo Tanzania. Guess what? Kumbe ako Tanzania na wafanyakazi wa ndani. Walomgeuka ni wakina nani? Hii dunia nishawaambia hakuna rafiki. Ikiwa Yesu alisalitiwa na rafiki wake wa karibu Yuda kwa shilingi 30 akamtoa sadaka, sembuse mimi na binadamu wa kawaida. Wafanyakazi wa ndani wa huyo si Polepole, saa ngapi wasiende kwa serikali wakachukua mamilioni ya pesa, baadaye wakasema yupo ndo ule anawadanganya yuko Ulaya. Hapana, huyu hapa. Unaambiwa walimnyanyua miguu juu juu, Polepole wakamgonganisha kichwa kwa ukuta. Nasikia huko mambo sio mazuri aliko. Threesome. Tumwombee tu Mungu amfanyie wepesi. Sasa tunalia, ewe Mungu wa mbinguni, Raila Odinga amefariki, alikuwa kipenzi chetu. Mungu mfanyie wepesi huko alipo, msamee madhambi yake aliyoyatenda akiwa anajua, mengine akiwa hajui. Mpanulie kaburi lake Mungu, mwekee nuru katika kaburi lake. Mungu linda familia yake, na Mungu leta kijana Gen Z mwenye power, mwenye nguvu, ambaye atakuwa na maelewano na majenzi, achukue mikoba ya baba Raila Odinga. Mungu msamee adhabu ya kaburi. Mungu mpe kila la heri huko alipo. Mungu, hata Wakenya wengi ambao wamepitia wakati mgumu sasa hivi, kuna wengi ambao wanapitia magumu kutokana na mapenzi waliokuwa nao na huyu baba. Ewe Mungu, waonekanie, moyo wao ufanye kuwa na baridi, uwe na amani. Mungu, waondolee hofu. Mungu, kama kuna mkono wa mtu au kuna balaa lolote liko linahusika, malipo ni hapa duniani, yawarudie wale wote ambao wanahisi kwamba dunia watabaki milele. Mungu, kama unavyojua, sitaki kuongea sana, nasikia kuna Subaru na mimi nitakuwa Kenya kesho kutwa. Sitaki nifike hapo Mungu na mimi nianze kusikia hili limeniuma, limeniuma sana au hili limeniumiza sana. Mungu, hata mimi leo ilikuwa ni siku yangu ya kufungua chai, lakini nimeshindwa kwa mahaba na mapenzi namna nilivyokuwa nikimkubali. Joey, nilivyokuwa namkubali baba nani huyu Raila Odinga. Nikija hapa Bila kusahau kwamba kabila la kwanza kuniriski kunipokea walikuwa ni Wajaluo. Hilo nalo tulikubali, Wajaluo huko. Msiniulize ni wapi, lakini huko. So Wajaluo, najua tunapitia magumu sasa hivi. Tuombe tu Mungu atufanyie wepesi, atufungulie milango ya heri, Atunyime mabaya yaliyotuzunguka, lakini kikubwa zaidi tuendelee kumuombea. Anahitaji maombi yetu kwa sasa. Hahitaji makelele na vurugu za hapa na pale. Sasa hivi Raila Odinga hahitaji drama ya aina yoyote, anahitaji tu maombi. Makofi. Hata wewe Mungu unaona Nuru Makanga amezimia, amefenti masaba 70. Nuru Makanga Okanga si Makanga na fenti bila ruhusa. Lakini Mungu, kile kifento ni cha ukweli? Ni mapenzi kweli kule kufenti au ni mambo yake tu hayaeleweki? Kwa sababu kidogo angevunja mbavu ingekuwaje? Hatutaki kupoteza ndugu zetu tena jamani. Na watu ambao mpo kwenye matanga, please hakikisha mnakuwa karibu na watu wenu. Tupo kwenye wakati mgumu sana. Mimi kama Otisi Jabondo napitia magumu. Napitia magumu. Lakini kwa nini afenti mara 70 ajikuta hospitali kidogo kidogo ameparamia juu ya pikipiki huku amesimama? It is not funny. God. Power, aliishiwa power, then power ikarudi. Usikute aliogopa sindano. Maana daktari alipokuja na sindano, alivyotikia sindano nikaona naamka. Nikajiuliza, aliyefenti tu ghafla, amesikia kuchoma sindano ameamka. Mambo mengine Mungu tumwachie, maana mimi nashindwa kuelewa dunia inatupeleka wapi. Toka guys. Nikumbuke kwa dua. Amina, sutaniandikia. Guys, hamwezi elewa ni namna gani najisikia. Najisikia vibaya kweli yani. Unajua pati yangu ya maisha yangu ipo Kenya. Hivi mnajua hilo? Mkenya akilia na mimi nimelia, Mkenya akicheka na mimi nimecheka. Kwa sababu roho yangu ndio roho yao, mapenzi yangu, oh, thank you Buju Buju. Mapenzi yangu ni mapenzi yao. Lakini muona mama mmoja ni Ejigo, ako kwenye gari analia, anamlilia Raila. Akili imejisikia roho inaniuma. Ukiona shosho mtu mzima namna hiyo hapo kwenye makanga matatu anapiga mayowe kama mwenda wazimu, it means anajua effort ambayo Raila alikuwa nao ndani ya nchi. Anajua. Anajua. Hakuna mtu mzima namna hiyo ana uwezo wa kuja kukulilia tu for no reason. Zunguka Kenya nzima imekuwa nyeusi sasa hivi yani. Kila unapoenda mambo ni mengi. Raila kamo, Raila kamo, Raila kamo, kamo imeenda, e Mungu. Raila jidwali, jidwali, Otisi jidwali. Raila kamo, Raila kamo. Sina sauti ya kuimba.
Napenda.
So many a day, my heart is down, my head is.
Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on a mountain top.
Ndo huyo hapo.
I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston Town. Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on a mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached many a days, my head is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston Town. Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top. I took a
Guys, mwili umesikia nyimbo inatetemeka. Hamjaona mimi nacheza cheza? Inatosha guys. Mungu tu amrehemu, amweke mahali pema peponi basi. Nimekuja kukaa na nyinyi dakika 2 na zimeshafika dakika zangu, naomba nitoke. Mungu tu amrehemu basi. Lakini at least nimemwonyesha heshima yangu na mimi kwangu ya mwisho sijawahi mzungumzia vibaya. Ni mzee ambaye nilikuwa namheshimu. Basi nimestopisha mambo yangu ambayo ningefanya leo ili nije nimzungumzie mazuri yani. Eti unaniuliza ulimpenda? Nilikupenda wewe. Sura kama sufuria. Yaani unataka kubishana na maneno yangu. Nakwambia nilimpenda, eti ulimpenda? Nilikupenda wewe. Kichwa kama rafumuli kende moja. Mtoka hapa, unauliza kitu gani? Unatakiwa focus nilichokisema. So unarudia the same. Kwamba uelewe Kiswahili au? Unajua matangani pia kuna kujaga wachawi. Ukisikia mchawi wa matangani ndo kama huyu hapo. Sio kila anaelia matangani no. Sasa huyo mimi nazungumza mambo yangu. Yeye naye anakuja kuniuliza mambo mengine hapo kwenye matanga hutaki kuuliza. Ukikuta watu wanalia na wewe lia, hata kama hujui alikufa ni mwanaume au mwanamke, wewe nenda nalo. Mambo ya kuuliza na maswali namna hiyo unakuja kumwagiwa chai ya moto. Unakuja kuulizwa ni kitu gani kilikukuta, oh nilienda kwa matanga wenyewe nikauliza maswali. Kitakuramba. Punguzeni kiherehere majirani, ni kubaya huku nje. Huyu Kim naye. Aha. Unafanya nicheke. Mimi. Raila alipendwa bwana. Hata hapa Zimbabwe nimeona by the way kwa TV ya Zimbabwe wana nani yani. BK unalia? Hapana, ninacheka. Naharisha jirani. Hapa nilipo nimekalia ndoo naharisha. Silii.
Mnataka mashida mtu, yani mnataka, yani mna maneno. Kwa nikwambie nalia, si ndio? Eh? Hawa tu kwa guest wanatakaje? Mimi siwaelewi. Hebu mje niwatoe. Ukija upya ndo nikukanyage vizuri. Thank you. Keti, hapana nimelala. Tucheke tu alafu ututukane. BK baba alisema azikwe within 72 hours. So it means itakuwa Sunday. So leo ni lini? Leo ni Wednesday. Bado ni so nitakaa mpaka lini bila kuja? Unajua lazima niheshimu matanga. So ukiniona live is okay. Usiponiona pia unielewe. Nipo matangani na mimi guys. From today ukiona nimekuja live at least sawa. Ukiona sijaja ujue na mimi naomboleza, nipo kwenye matanga. Tumeelewana? Yes. Masaa yetu yakifika kama hujaniona ujue ninaomboleza. Nina raha gani sasa? Nina raha gani ya kuja mtandaoni na kucheka na watu wakati kuna wengine wanalia? Hizo nguvu sina. Ni ukweli, lazima maisha yaendelee. But raha hiyo raha naipata wapi jamani? Tuseme tu ukweli. Hiyo raha naipata wapi? Ya kuja kucheka na nyinyi lakini moyoni moyo unawaka. Tuheshimu kwanza ya matanga haya. Haya ni matanga ya kitaifa, matanga ya kidunia. So lazima tuyaheshimu yani. So ukiniona nimekuja it's okay. Kama hujaniona please elewa. Elewa tu. Yaani Raila amezima kama mshumaa. Yaani Raila ameenda kama maji. Yaani Raila hayupo tena. Ama kweli dunia tunapita. Eh? Raila haupo. Unajua sometimes mtu akifa, mtu wako wa karibu, ukishindwa kuelewa unahisi labda unaota. Dunia tunapita eh. Ni kama kuna matanga mengine hapa TikTok hapa. Kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Kuna mtu mmoja ana misbehave. Kuna mtu ana behave kama sielewi. Mungu amfanyie wepesi, ni kama kifo kinamuita lakini poa sana. Kuna kitu hakiko sawa. Guys, kwaherini. Betty, huyo huyo, usiandike tu jina. Walioachwa ni wengi, huyo huyo. Kuna kitu hakiko sawa tu. Naomba niwache mbaki salama, takutana kesho. Kesho nikipata nguvu za kuingia, mimi naendelea kukusanya chai ya wiki nzima. Nina chai ya siku mbili. Mapema aje, tuko matanga. Kwenye matanga hutaki kuongea sana. Na mimi sitaki kuambia kitu ambacho kitawafurahisha, kitawafanya mcheke. Najikuta tu mnacheka, lakini sio kupenda kwangu. Kwa sababu kwenye matanga hakutakiwi mambo ya kama hayo. Sasa nikiongea sentensi moja ya pili mnacheka. Sitakuwa nachekesha mpaka malaika mbinguni. Thank you. Good night basi. Yeah. Leo nimekuja matanga tu Shiki. Shiki uko poa lakini na bujubuju. Unaendelea poa?
Alafu Sheki, unajua ipo siku tutakutana tu njiani wewe. Sijui itakuwaje. Mimi najua ipo siku tutagongana tu hivi ghafla bin vua. Yo, aki hii dunia hii. Akibikio usituache. Kwa nini? Tuzike. Niwazike tena. Good night. Good night guys, good night. Na hati bado dongo sana pelekeshwa kwa hizi street. Yaani chai mkumbuke chai huwa chai hakuna chai expire. Hakuna chai huwa inakuwa expire. Na haya mambo ambayo hati bado dongo yanamfikia lazima tutayarudia, hakuna kusahau chai. Chai ambayo sijazungumzia ujue hata wakizungumzia watu wengine, ikiwa haijapita mikononi mwangu na mimi niizungumzie, hiyo sio chai. Lazima tutarudilia hapo hapo, tujue ni kitu gani kinaendelea katika mambo yote yako hapa katikati. Take heart. Thank you. Thank you my darling. Thank you so much. Kumbe Shiki umekuja.
I don't want to go.
Hey. Shiki, huyo ni wewe? Huyo mtoto ni wa kwako? BK, kuna vile na kuota. Punguza nyege uende uione mbingu. Unaniota unanipeleka wapi? Eh? Unashindwa kumwombea Baba Raila Odinga dua. Mungu amfanyie wepesi. Wewe unaniota mimi. Unaniota mimi ni baba wa taifa. Hizo ndoto ni namna gani? Eh? Tupo kwenye maombi tunamwombea Raila, wewe unaniota mimi. Haya, uliota kitu gani? Tulinyonga mara ngapi na ulimwaga mara ngapi? Ili unilipe changu. Huwezi kuwa umeniota usiku kucha umenyonga umemwaga. Hakuna cha bure duniani. Kama ulitumia sura yangu na feelings zangu, lazima unilipe. Pay me. Usiwe kama mafla. Sheki, mbona uongei?
Aki, lakini BK,
Eh?
hawa watoto nao, si unajua watoto hapa, we kidogo atakugonga atakuchapa.
Mimi nakuambia before niingie. Sitaki naambia sitaki makelele, mkae huko mcheze game huko huko juu.
We hawa watoto wa Queen hawa watatuchapa.
Mambo ni mengi, uko poa lakini.
Niko poa, nashukuru bu tunauguza.
Unauguza?
Lakini sasa baba naye ametuacha yani tu hivi hivi tu.
Hapo kwa baba ndo yani moyo umeniishia nguvu na huyo kijana mwingine alijiua.
Lakini sasa niulize kwa nini tu yani alafu hao Wahindi nao wametufanyia ile kitu.
Wahindi.
Wanatuwekea baba akipatrol tu akipunga hewa ya India wanampiga tu.
Si ni baada ya kuona Kenya hatujali, yani tumeficha siri wakaamua unajua Wahindi ndio wamefichwa siri.
Lakini wetu yani tumeachwa mahali pabaya.
Wewe acha tu.
Alafu nikasikia mtu mwingine simtaji jina hapa. Manake msitaki, tuko kwa msimu wa kuomboleza, tuko vita. Ati kwa nini Raila alienda hospitali kama hiyo huko India? Ati alafu hiyo shuka ya green, kwa nini akafunikwa na shuka ya green? Nikakaa nikajiuliza, cardiologist mzuri bu anaweza kuwa ako kwenye hospitali hohehahe na wewe mgonjwa ndio umfuate, si daktari akufuate. Alafu nikakaa nikajiuliza, kwani maiti huwa inachagua nataka nifunikwe na shuka hii ama shuka hii?
Nashangaa.
Nikakaa nikajiuliza, familia haijateta, wewe unateta kama nani?
Mungu tu atusamee na atuhurumie basi.
Ati sasa ati hospitali kama ati inakaa kama ile sijui ati ya Mama Lucy. Nikakaa nikashangaa nikasema, yule wa Kafo Chris Kirubi alisafiri akaenda mpaka Marekani, Akawa anatibiwa kwa the best hospital in America na pesa nyingi tena sana,
Ine. Unajua umesema, hebu uje nikumbushe bu, siku ukija nikija live, siku nikija kumwaga chai, hebu uje kuniandikia tena jina tu Kirubi. Kuna chai ya moto Kirubi tu hivyo. Yaani nina chai ya moto mama, watu wamepigana pigana, itana polisi, yaani wamefanya siri, wameficha.
lakini hiyo chai niyo kama anaielewa.
Jana usiku tena mkiki mkiki, wewe nasema wewe ulinitombea bibia, yaani mambo ni mengi, uje nikumbushe tu baadaye, kesho au kesho kutwa hilo jina.
Haya, sasa tuende turudi huku kwa maombolezi.
Tuendelee. Kwa maombolezi hapo.
Nikashangaa kujiuliza, Chris Kirubi alikuwa anauguza kansa, akaondoka Kenya akaenda Amerikani, akawa anatibiwa na daktari mkubwa wa hematology kule kule Amerikani, akawa kwa mpaka kwa private wing, insurance ikawa inamimina pesa kule, lakini daktari akamwambia, yule consultant ambaye alikuwa anamuona kule akamwambia, hii kansa yako imefika stage ya 4, yani hapa hata dawa sikupi.
Maskini kipindi.
Akamwambia mimi ile kitu ndakupa tu dawa ya kukutuliza tu uchungu na kufanya uwe comfortable.
Hivi ukifika stage ya 4 ndio safari.
Yes, hakuna kurudi nyuma pale BK.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.